Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia mtume wetu Muhammad, sala na salamu ziwe juu yake, tukiwa tuko katika Ramadhani ya 10 katika kipindi chetu Ramadhani yangu Saumu yangu, tukiendelea na kuzitaja funguo za mafanikio katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nyuma tuliitaja funguo ya kwanza ambayo ilikuwa ni Uislamu, maana hifadhi Uislamu wako upate mafanikio katika maisha yako. Leo tuko katika funguo ya pili katika funguo za mafanikio ambayo si nyingine isipokuwa ni kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atamassuku, kushikamana bil manhaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo muhimu sana katika Uislamu wetu. Uislamu hauwi mzuri, Uislamu hauwi ni wenye kuwa na mafanikio ikiwa wewe katika Uislamu wako utakuwa ni mwenye kuifata akili yako au utafata maarifa yako pasi na kufata mwongozo wa mtume wetu Muhammad, sala na salamu ziwe juu yake. Ndugu zangu katika imani, nafikiri sote twajua ya kwamba dini hii ni dini ambayo imekamilika. Allah tabaraka wa taala anatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii ikishuka kwake kwamba leo hii dini imekamilika. Allah akimwambia mtume wake, nimeikamilisha dini juu yenu. Kwa hiyo dini ni kwamba imekamilika. Kama imekamilika dini, kilichobakia ni kitu gani? Hakuna kilichobakia isipokuwa ni kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kufata mafundisho ya Uislamu. Kuna fikra ambazo huwa ziko katika Uislamu ya kwamba unaweza kuongeza dini, yani kuja na mafundisho ambayo mtume hakuyafundisha, lakini wewe ukayaleta kwa fikra na kwa akili. Tunasema hapana, kiakili kinachokubali kuongezwa pia vile vile kitakubali kupunguzwa, na hii itakuwa ni taan katika dini, ni kuitia dosari dini yetu. Tunasema dini haifai kuongezwa wala kupunguzwa. Dini inatakiwa watu wafate yale mafundisho ambayo yako ndani ya Uislamu. Hadithi ameipokea Imamu An-Nasai, rawa An-Nasai wa ghairuhu, amepokea Imamu An-Nasai na wengineo katika vitabu, katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab akionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika karatasi za Taurati. Sote tunakubaliana na tunafikiana kwamba Taurati kilikuwa ni kitabu cha Musa alichoshushiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu kile, mafundisho ya Musa yalikuwa akiitwa Taurati. Sasa yuko na Taurati ambacho ni kitabu cha nabii, lakini nabii kipindi chake kishamalizika. Sasa hivi ni kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab yuko katika kipindi cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaonekana na karatasi hizi akisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anabadilika uso wake kwa ghadhabu na hasira. Abubakar Siddiq akimwambia Umar, kwani uoni uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameghadhibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza Umar ibn al-Khattabi, amutahawikuna ya ibn al-Khattabi, je, ewe Umar ibn al-Khattab, nyinyi ni katika wale watu ambao bado hawajajua mwelekeo, mwongozo, mpaka mnakuwa ni wenye kutahayari, hamjui mshike wapi? Alafu akasema lakad jitukum biha baidaa naqiya. Akidhihirisha nini? Akidhihirisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na mafundisho ambayo yako wazi sana, hakuna ghubari katika mafundisho yake, kila kitu kiko wazi, kila kitu kimefundishwa. Alafu akasema lau kana Musa hayya, laiti kama nabii wa Allah Musa angekuwa yuko hai, wattaba'tumuhu, na nyinyi mkamfuata Musa, wataraktumuni, na mkaniacha mimi Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dalaltum, mngekuwa mmepotea. Subhanallah, tazama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza wazi wazi ya kwamba laiti kama sisi tutakuwa tunamfuata Musa wakati yuko hai, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yuko hai, tukamfuata Musa tukamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungekuwa tumepotea. Kwa nini tupotee na aliyakuwa Musa ni nabii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii? Kwa sababu kipindi chake kishamalizika. Sasa hivi ni kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sasa hivi, na yeye ndiye mtume wa mwisho.
Ndio maana akasema katika hadithi nyingine ambayo imekuja katika Sahih Bukhari akisema, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun au nasraniyun, nasema hatosikia yoyote katika umma huu kunisikia mimi, awe ni Myahudi au ni Mnasara. Alafu anasema thumma yamutu, kisha afariki dunia, walam yu'minu bima ursiltu bihi, lakini hakuamini yale mafundisho ambayo nimetimilizwa naye mafundisho yale, akawa anafata mafundisho mengine, ima Taurati, anafata mafundisho ya Taurati, au anafata mafundisho ya Injili, au anafata mafundisho ya Zaburi, akaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema illa kana min ashabi nari, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, hizi zote ni dalili na ni hadithi ambazo zinatuonyesha kwamba sisi ni tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namaliza na kifungu cha mwisho. Kuna fikra ambayo tumeigusia ya kama kuna watu wana fikra za kuongeza, wana fikra za watu kubuni, kuna fikra za watu kuzusha, kuna fikra za watu ambazo wanafanya nini? Wanafanya tahsini albid'a, yani bid'a wanaifanya ni kitu kizuri, kutumia akili zao, kutumia rai zao. Lakini tunasema ili yakubalike yale ambao wanayazungumza wao, dhabit ni kitu gani? Ni kitu gani kitakuwa kinatuonyesha sisi kwamba hili linakubalika, hili halikubaliki? Kwa sababu dini yetu si kama redio, unaweza ukaongeza na unaweza ukapunguza. La, dini yetu ni dini ambayo imekamilika, ni sisi tufuate. Lakini kama tutaruhusu fikra hii, je, dhabiti yetu itakuwa nini? Wakisema wao wenye fikra hii kwamba dhabit ni muwafaqatu shar'i, ni kuafiki sheria, tunasema ya kwamba kila ambalo limeafiki sheria si uzushi wala si katika bid'a. Na wakisema wao ambao watakuwa wanakuja na fikra hiyo kwamba dhabit ni akili, tunasema ni akili ya nani? Kwa sababu innal uqula muktalifa, kwa sababu akili zinatofautiana. Je, utachukua akili yangu mimi au utachukua akili yako wewe, akili ya mwingine? Kwa dini haiendi hivi, dini inakwenda kwa mafundisho, kwa dalili ambazo zimekuja na zikafundishwa, watu washike na wafuate. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.